Ni kwetu leo ndio tupo TBC The Avenue. Karibu sana. Shukrani kwa kutumia muda wako kuweza kuwa na sisi kwa muda nusu saa. Leo tuko na kijana ambaye alitoka Mtwara 2009 bila mipango yote, lakini leo hapa amekuja kuwa msanii mkubwa sana. Tuongea naye, lakini pia kuonyesha shukrani yake kwa mtu ambaye msanii ambaye aweza kumtoa akajichora kwenye ngozi bongo moja ya kitu hapa na ujumbe mzito, atuambia kwa nini kwa hivyo. So kwa muda nusu saa hii jamani, kama ungependa kuja studio pia uje kuongea na mgeni wetu au kuuliza maswali, rahisi sana, tutatumia tu ujumbe na video ambazo umetumia kwenye WhatsApp kuonesha baada ya interview utaonesha. Kwa hiyo karibu sana.
Ila mwenzako bado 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 sijapona, nisijapona roho,
Akiwa msanii wa kwanza kabisa under label ya Wasafi, kiongozi wa Diamond kuja kumtoa msanii wa kwanza kabisa ni Harmonize. Sasa sijui ni bahati au ni mwenyewe kipaji chake, lakini amekuza kufanya vitu vingi sana vizuri kwa muda mfupi. Kijana anajiweza sana. Lakini leo tuko naye studio atuambia safari yake nzima na tattoo ambayo unayo mpya. Kwanza kaka, uko kwenye media run, unapika kazi yako kwenye vyombo mbalimbali, kazi yako mpya. Watu wamechukuliaje kwanza vyombo vya habari?
Kiukweli wamepokea vizuri na wamefurahi, na sikutarajia, japokuwa nilikuwa natamani vyombo vya habari na wananchi wapokee vizuri.
Yeah.
So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wamepokea vizuri.
Ni wewe mwenyewe unaenda sehemu kama redio nini kama mtu wasanii wengine labda mtu.
No. Sisi tuko na management ya WCB, management yetu kazi, kuna watu vitengo rasmi, kuna watu ambao wanafika katika media kusambaza nyimbo, kuna watu wanaangaikia promotion za nje, alafu kuna watu pia wanaangaikia na vitu vingine. So kuna watu wame category vitu tofauti tofauti, vitengo tofauti.
Kwa ni biashara kabisa, kila mtu ana kitengo chake.
Yeah, kabisa.
Na kuna baadhi ya watu wengi wanahisi kwamba labda wewe imekuwa ni rahisi sana kufanikiwa kimziki kwa sababu kwenye lebo ambayo Diamond msanii mkubwa wa Tanzania ambayo ndio kiongozi. Wewe hiyo ni kweli kwamba huja hustle kama wasanii wengine ambao underground ambao labda inabidi aende kuomba studio wapi wapi?
Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Yeah.
Alafu pia hamna mtu ambaye amefanikiwa bila kupitia hustle. Hamna mtu ambaye amefanikiwa kirahisi rahisi tu. Mimi nakumbuka tangu nimeanza muziki mpaka sasa hivi takriban, kwanza before ya mwaka jana na miaka 4 nyuma ya kuhangaika huku na huku, miaka 5.
Kwa umekaa miaka 5 hiyo.
Yaani miaka 4 nyuma ya kuhangaika, mwaka jana nilipoanza rasmi wa Tanzania na wana Afrika Mashariki kunitambua, ulikuwa ni mwaka wa 5. Umeona?
Yeah.
So nimepitia vitu vingi, lakini huwezi kukaa mbele za watu ukaongea kwamba bana mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Japokuwa ukiongea inamfundisha mtu yeyote ambaye yuko mtaani usikate tamaa, endelee kufanya kazi kwa bidii, lakini muda mwingine ukiongea watu wanakuchukulia kama ushamba, unajua zile. Kwa sababu kila mtu kapitia hustle. Mtu yeyote, sio mziki tu, wacheza mpira wamepitia hustle, wafanyabiashara wamepitia hustle, wafanyakazi maofisini nao wamepitia hustle, wamesoma, wengine wamesoma kwa tabu.
Kweli kweli. Yeah.
So kila mtu kapitia hustle katika maisha. So ukizungumzia hustle sana sometimes inakuwa kama unazungumza kitu cha kawaida.
Yeah. Lakini kuna watu wengine ambao wanatumia kama safari yao ya maisha kama hiyo, ndio ambao huko kwa waandikia mistari, mtu anapata idea ya nyimbo kutokana na hustle zake. Lakini wewe naona hujafanya hivyo.
Na wimbo wangu unazungumzia safari yangu ya maisha huko. Mwezi wa 3 mwisho natarajia kuacha albamu yangu ya Harmonize. Wimbo unaitwa Matatizo. Albamu itakuwa inaitwa Matatizo. So get ready, mwezi wa 3 mwishoni management yangu imeniambia album inatoka.
Watu siku hizi hawatoi album tena.
Unajua tunataka tufanye album kwa sababu mimi nitakuwa ni msanii wa kwanza kutoa album mwaka huu ambayo itakuwa ki international, ambayo itatuletea maslahi sisi na hata watu wengine pia watamani kufanya album. Hiyo mikakati imepangwa na management yangu. So muda ukifika utajua album kwa nini tumetoa na itakuwa na faida gani kati yangu mimi na watu wengine. Album ni sifa kwa msanii yote ambaye umefikia kiwango ambacho una fan base kubwa.
Yeah.
So album ni sifa kwa sababu leo ukiwa unataka kuapproach labda collab na msanii wa Marekani au Nigeria, so kuna vitu vingi, unamuonyesha evidence nyingi. Kwa mfano bana, mimi matukio yangu ya show watu wanaangalia hivyo, wanaangalia viewers wa YouTube, umeona, wanaangalia Instagram account yako, umeona, alafu pia wanaangalia una nyimbo ngapi.
Yeah. Kwa hiyo okay.
So inakuwa ni rahisi bwana, mimi nina album yangu inaitwa Matatizo, album yangu inaitwa nini, unajua zile. Ni inakuwa ni rahisi kwa sababu anajua ukubwa wako mpaka una album, ina maana haubatishi. Umeona?
Kweli kweli.
Kwa mfano leo ukienda labda South Africa unataka kufanya ngoma labda na Uhuru au DJ Maphorisa, bwana mimi naitwa Harmonize natoka Tanzania, atanifanya collab na wewe. Ana Google YouTube anaangalia, anakuta una album, una nyimbo 10 katika album, nyimbo kadhaa zimefanya vizuri. Anapata hope ya kufanya kazi na anajua kwamba una fan base kubwa. So album mimi nitaachia kama heshima ya msanii. Msanii yote ambaye anajitambua na ana wigo mpana lazima awe na album.
ila mwenzako bado bado bado
We nikupe bahati sana kuwa msanii wa kwanza ambapo Wasafi kama kampuni umeweza kufanya nawe muziki, yani kutoa kwanza. Hiyo bahati watu wengi nadhani wangeitamani sana. Wewe ulikuwaje mpaka ukapata hiyo nafasi?
Unajua kwenye maisha siku zote ndio inavyokuaga. Unajua siku zote maisha ni hatua. Unajua. So Mwenyezi Mungu kama kapanga iwe yes, hamna mtu yoyote ambaye anaweza akasema no. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu.
Yeah.
Lakini pia sio Mwenyezi Mungu tu, kufanya kazi kwa bidii na kujituma ndo kitu pekee ambacho kinakufanya uwe namba moja, uwe namba mbili popote pale.
Yeah.
Uwe unafanya muziki, uwe unacheza mpira. So ukifanya kazi kwa bidii ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya uwe namba moja. So nashukuru management yangu kunichagua mimi wa kwanza, lakini haina maana kwa kunichagua mimi wa kwanza basi mimi ni bora kuliko wengine ambao watafuata. Hapana. So kuna wasanii wengi wazuri, wengine washahit ukawasikia. Tumemsign pale tuna Rich Mavoko sasa hivi katika record label WCB, na kuna wasanii wengine ambao bado hamjawasikia watatoka kupitia WCB, lakini ni ngazi kwa ngazi, zamu kwa zamu.
Ah, okay.
So ikifika na wengine mtawasikia pia.
Ili swali umeshaulizwa sana, lakini ningependa pia watu ambao sasa kuangalia aweze kujua wewe na Diamond ilikuwaje mpaka mkutana?
Mimi na Diamond, mimi nilikuwa nahangaika kufanya muziki mwenyewe, lakini pia nilikuwa nahangaika kutafuta management ambayo itasimamia muziki wangu baada ya kugundua kuwa sio tu ukirekodi ndio unaweza ukatoka labda ukafanya vizuri Tanzania kusikia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi muziki wetu, biashara na kila kitu zimehamia katika social network.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona vipo mitandaoni. So inakuwa ni ngumu sana wimbo wako kama una management ambayo inaweza kusimamia vizuri ikawafikia Watanzania wengi. Umeona? So inakuwa ni vigumu. So nikawa nahangaika kuna kutafuta management ambayo itasimamia muziki wangu. Nakumbuka mwaka juzi ilikuwa ni Valentine, tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni Valentine. Ni Valentine kama sikosei, kama sio Valentine ilikuwa ni Christmas. Sijui, lakini kati ya Valentine au Christmas. Nakumbuka kulikuwa na show, kulikuwa na show Dar Live.
Ilikuwa muda wa sherehe.
So mimi wakati nahangaika kutafuta management baada ya kuona zile posters za show, bahati nzuri nilikuwa na namba ya Diamond. Nikaa nayo muda mwingi tu sijui nifanyeje. Umeona? So nikajaribu kumtext message nikamwambia bro, bana mimi naitwa Harmonize nafanya muziki, na nikamtumia wimbo wangu, nikamwambia nilikuwa naomba nije kutambulisha katika wasanii ambao watatangulia kutanguliza show yako Dar Live. Umeona? Nilikuwa naomba. Akaniambia baada ya saa hivi akanijibu akaniambia nitakuombea kwa sababu show ita sponsor sio ya kwangu.
Lakini baada ya nyimbo yako kusikiliza.
Yeah, baada ya kusikiza wimbo akaniambia nitakuombea kwa sababu show sio ya kwangu. Nikamwambia okay sawa, nitashukuru sana.
Okay.
Ikapita kama wiki mbili hivi kwa sababu promotions zilianza mapema sana zile show.
Yeah.
So baada ya wiki mbili kupita, kuna siku nikamtext bro inakuwaje?
Nadhani ilikuwa Christmas ile.
Yeah, bro inakuwaje? Akaniambia wasiliana na huyo, akanipa namba ambaye ni manager wangu sasa hivi Ricardo Momo, ni kitengo cha management pa WCB ambaye ni manager wangu mimi official. Akanipa namba yake akaniambia wasiliana na Ricardo Momo. Umeona? So nikawasiliana naye Ricardo Momo mpaka siku ya show ilipofika, akaniambia nifike pale mapema tu saa labda saa 4. Nikafika pale saa 1 kamili, niko pale mzee asubuhi. So nikafika, akaniombea kwa sponsors wa show wakati anafanya rehearsal, akaniambia bwana dogo nataka perform, ata perform vipi wakati sisi hatujawahi kumuona perform hata siku moja. Jamaa
Hapo upo una nyimbo yote redioni au una chochote yani?
kabisa.
Du.
Na namna nyimbo ambayo inasikika. Sponsor wakajaribu kuweka vikwazo kwamba hii show ni kubwa alafu sisi tumeinvest pesa nyingi. Msanii hatujawahi kumuona hata siku moja na perform, tuambie haja perform, atatuharibia show. Lakini D akajaribu kuwaomba kwamba bwana mimi namwamini wimbo wake ni mzuri sana, naomba perform. Basi mwisho wa siku ikabidi wakubali sponsor. So akakubali, akaniambia basi tushamaliza kufanya rehearsal tunaondoka, kama vipi? Ondoka afu baadaye uje kuperform. Nikamwambia da, mimi nitabaki hapa. So nikabaki mpaka mida ya show ilipofika, mida ya saa 3 show ikaanza. Kiukweli nika presenter akanitambulisha, nikafanya show nzuri. So wakati nafanya show nikamwomba jamani shoot clip hivi na simu yangu. So akani shoot. Nilipomaliza show nikabaki kuangalia na show zilizoendelea. Alikuwa anafanya Diamond, alikuwa anafanya Mzee Yusufu pia ile siku.
Ah, ndio.
So ikabidi nilivyo show baada ya kuisha asubuhi nikamtumia clip, nikamwambia bro nashukuru sana nimefanya vizuri, nimeperform vizuri. Baada ya kuangalia clip nikamtumia pia na Ricardo Momo. Akaniambia okay ni vizuri sana. So Ricardo Momo akaniambia rekodi nyimbo, rekodi nyimbo kwa sababu Diamond yuko busy sana. So unaweza ukamtext kapita hata wiki asijibu. So yuko busy na mambo mengi. Umeona? So nikawa nawasiliana na Ricardo Momo day after day, nikawa na rekodi nyimbo namtumia. Then of a day alikuwa yuko India. Umeona? Nikamtumia message, nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi. Akanijibu akaniambia da bro, sorry sana mdogo wangu nilipoteza simu lakini taarifa zako nazipata kwa Ricardo Momo. Umeona? Sasa mimi niko India, mama anaumwa, alikuwa anamuuguza mama na simu kipindi hicho. So aliporudi, nikirudi tutaonana. So aliporudi tukaonana, tukazungumza, ikapita muda kidogo huku na huku, mwisho wa siku akanisign katika record label ya WCB.
Yaani kile mzee alikuamini tokea mwanzoni.
Yeah.
Ujasiri kwa sababu bwana huyu mtu nitamtext, najua text napata kutoka watu wengi sana.
Sana sana.
Ujasiri huo ulipata wapi?
Kiukweli sijui. Yaani mpaka sasa hivi mimi nashindwa kujua kwa sababu tukikaa hivi ukiangalia message za WhatsApp, ana WhatsApp kama 60,000, 70,000. Umeona? Najaribu kuimagine hivi iko kwaje, ni kitu gani kilimsukuma, lakini mwisho wa siku ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia.
Nikiwa mzee mtu wa dini sana eh? Mtu wa dini sana. Okay, nyimbo yenu mpya watu sasa basi hivi wamepokeleaje yani mashabiki zako?
Wamepokea vizuri kwa sababu mpaka ikifika saa 12 jioni leo itakuwa ina siku 4. So ukiangalia viewers ina kama 300,000, yani inaenda kwenye 400,000.
Oh.
Huenda ikafika 400,000 ikifika saa 12 inaweza ikafika 400,000 pia. So inaweza ikawa yani kwa kila siku wameangalia watu 100,000, kwa ni kitu kikubwa sana.
Ya sana.
Sana.
Na una plan gani labda kwa sababu sasa hivi Tanzania tunakuelewa, nchi zingine
Management yangu inahangaikia kunitangaza nje kwa sababu hata video ya Bado imetumwa katika vituo vyote vya station za nje, Trace, MTV, TV za nje pia. So
ukisha confirm ile ndio kama vile kuambia watu kwamba basi kufanya itaonekana bado.
yeah, watatuma premiere. So na imani kuanzia kesho inaweza kaanza kucheza.
Okay.
Ile roho yangu mama inandondoka iyo kote mama chopu cha sijezi roho yangu inadondoka.
Wewe nyimbo zako nyingi uko kifua wazi. Mazoezi ni kwamba ni moja ya kujiuza kwa mashabiki wa kuelewe zaidi, au ni unapoishi watu wanakaba sana lazima uwe fit?
Hapana, mbona mzee uko fiti?
Mimi nakaa Uswahilini.
Hapana, unajua sio kila nyimbo nakaa kifua wazi. Wimbo wangu wa kwanza director aliniambia kwamba nataka nipate shot ukiwa katika mvua, nikutengenezee mvua kwa sababu Ayola mvua ni ya kutengeneza, sio mvua ya original, ni ya kutengeneza.
Ah, ndio.
Sikumuelewa kwa na maana gani, lakini baada ya video kutoka nikagundua kuwa alifikiria kitu kizuri kwa sababu watu wameipenda ile shot. Watu wengi sana wameipenda, hasa watoto wa kike wameipenda sana.
Kwa hiyo ni kule kule ni sawa.
Alafu pia Bado shot inazungumzia kwamba mimi niko, si nazungumzia mimi niko nyumbani kitandani kwangu nimelala. Umeona? Sasa huwezi kulala ukiwa umevaa suti, lazima uvae track suit fulani hivi amazing. Oh.
Ungekuwa unaona kitambi fulani ungekubali kupiga shot.
Kama director angeniambia na story, kwa sababu hata story inavyotungwa inatungwa kutokana na the way ulivyo.
Ah.
Umeona, huwezi kutunga story. Huwezi kutunga story natakiwa uwe unakimbia wakati una mguu mmoja, haiwezekani.
Yeah, true that, true that.
Yeah. So lakini pia kujitengeneza pia, unajua wanaume ni watu wa kusupport tu.
Yeah.
Ukifanya kitu kizuri wanaume wanakusupport tu. Lakini dada zetu wa kike mpaka waje kukukubali na kukupitisha, inatakiwa umefanya vitu vingi. So ukiamua kujitengeneza uwe vizuri, uwe na muonekano mzuri, vitu kama hivyo.
Juzi kati kwenye Facebook kuna mtu mmoja Tajiri Yundi, mwandishi habari wa muda mrefu Tanzania ambao anaheshimika, alicomplain kwamba wasanii wengi sasa hivi Tanzania wanafanya music na mademu wa kizungu. Kama vile ndio kwamba mademu wa kizungu ni wazuri, ni bora zaidi kwenye kama video queens zaidi ya Tanzania au Afrika. Hiyo unazungumziaje?
Sio kweli. Sio kweli.
Kwa nini siku hizi wengi mnakuta mnafanya na mademu wa kizungu?
Inategemea na situation jinsi ilivyo, kwa sababu kwa mfano ukizungumzia Johannesburg, sio kwamba wanawake weusi hapana. Wapo. Umeona? Lakini pia yani unajua wanawake weusi ambao wanaishi Johannesburg au wanaishi South Africa wana tofauti na wanawake weusi ambao wanaishi Tanzania labda au Kenya na East Africa.
Yeah.
Umeona? Yaani kwamba mwanamke mweusi yote ambaye anaishi Johannesburg, Cape Town, South Africa anakuwa yani kwamba ana klasi fulani hivi ya juu. Umeona? Tofauti na kwa sababu weupe, ukizungumzia mjini weupe wanakuwa wako wengi kuliko weusi.
Yeah.
Weupe ni wengi sana. So kuwapata navyo inakuwa ni vigumu pia. Umeona? So wazungu wanakuwa ni wengi, alafu wazungu hivyo vitu wanavyoona ni kawaida. Unajua?
Okay.
Unaviona ni kawaida, so vyovyote vile. Kwa mfano ukiangalia kwenye video ya Bado, kuna shot Diamond kapiga anamkiss mwanamke shingoni, unajua zile.
Yeah.
Ya sasa zile mwanamke mwingine unajua ni sio rahisi kufanya vile. Lakini wazungu kwa sababu wenzetu vile vitu wanaviona ni kawaida. So ukimwambia inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunaona ni ule ugumu tuanze kubembelezana hivi na hivi, kwa sababu ukiangalia video inagharimu vitu vingi, sababu inagharimu vitu vingi video. Kwa mfano ukiangalia video ya Bado, video yangu wakati tuna shoot nimetumia pikipiki. Ile pikipiki wakati tuna shoot bahati mbaya ilidondoka, sababu yule mwanamke alikuwa amini kabisa kwa anaweza kuendesha pikipiki. So wakati na paki akajampa akadondoka, umeona?
Ah. Duf.
Akajiumiza. So afu licha ya kujiumiza yeye, Pikipiki ikavunjika indicator. Ile indicator kwa sababu zile pikipiki zinatolewa yadi moja kwa moja BMW inauzwa dola 40,000 BMW.
Ah, mpya.
So kutengeneza tu ile indicator alafu na katika exhaust ili kuanguka tu kutengeneza imegharimu dola 4,500.
Du.
Ina maana kama milioni 9 za Kitanzania. Umeona?
Na hizo ni gharama nani inakuwa?
Inakuwa ni gharama zetu.
Du.
Gharama zetu kwa sababu mtu ambaye ameleta pikipiki anatakiwa mshuti pikipiki yake ampe aende, inakuwa ni gharama zetu sisi. Umeona? So vitu vinakuwa vingi, sasa mwanze tena mambo ya kubembelezana bwana, inabidi shoti moja nikukizi shingoni. Ah bwana mimi sitoweza, mwanze tena.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo.
Inakuwa ni Kwa ni hivyo, sio kwamba hamna wanawake. Alafu ukiangalia kuna video mpya ya Diamond inayofuata. Mbona umeshoot na wanawake weusi tu kwa sababu ilitakiwa theme lazima tufanye hivyo.
Unakuwa kwenye lebo nyingi, hata nje Tanzania ni kwamba ukiwa uko chini ya msanii mkubwa na kwa vile ni wewe kutoka kujulikana na kwa ni ngumu, kwa sababu wote mko lebo moja, afu yeye watu wanamuelewa zaidi. Na watu wengi kusema kwamba okay, wewe unapokuja kama vile unataka kumuigiza Diamond. Ni kweli?
Unajua hilo sio kweli. Sio kweli kabisa kwa sababu hata huyu katika lebo gani, hata mimi niwe na Jay-Z, niwe na Lil Wayne, niwe na nani. So kama nafanya muziki mzuri ambao Tanzania na watu wengine watauelewa, napata tu airtime.
Unajua kwa mfano kama mwanamuziki lazima uwe na jinsi na brand yako, jinsi identity yako, jinsi unavyoonekana. Mtu bwana nikimwongea kuhusu Harmonize ni mtu wa aina fulani.
Kabisa.
Wewe jinsi ya kujibrand wewe jinsi unafanyaje yani?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa brand kama brand haiwi tu hivyo, umeamua tu leo pap ukajibrand moja kwa moja. Kujibrand yani ni kidogo kidogo. Leo hivi, leo unabadilika hichi. Wakati natoa Ayola watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba anaimba kama Diamond, anaimba kama Diamond.
Kweli kweli.
Ilivyotoka Bado, mimba mimi na Diamond, watu wamegundua tofauti wangu mimi na Diamond kitu gani. Anasikika Diamond, anasikika Harmonize. So vitu viwili tofauti. So hata ukizungumza kwenye swala la mavazi au muonekano, ukizungumza na mavazi, kila kitu kinaenda kidogo kidogo.
Mavazi ndio sasa mavazi.
Ukizungumza Diamond ni msanii ambaye ameteka vichwa vya watu wengi. Kabla kwanza kuimba mimi nilikuwa ni shabiki wa muziki. Umeona? So nilikuwa namuangalia Diamond, nilikuwa naangalia wasanii wengine pia. Umeona? So kuna vitu lazima nitakuwa niko navyo moyoni kwamba ni mtu ambaye na mapenzi naye.
Lakini kabisa
Umeona? Hiyo yani hiyo ipo kwa kila mtu.
Tule.
Kwa sababu licha ya kuwa mimi ni msanii, lakini hivyo vitu vipo kwa kila mtu kwamba anakuwa na mapenzi na mtu husika. So mimi niko na mapenzi yangu pia kwa Diamond.
Yeah.
So lazima kuna vitu vitakuwepo, lakini sio kwamba mimi eti naiga au labda nataka niwe kama Diamond. No, kwa sababu Diamond kashakuwa Diamond.
Au kama kuna pressure moja kwamba inabidi ni kazi zaidi ili niweze kuonekana mimi kama Harmonize.
Yani hivyo vitu vinakujaga automatically.
True that.
Nimekutolea mfano mdogo, nilivyotoa Yola wote walikuwa wanazungumza mimi naimba kama Diamond.
Yeah.
Ila nilivyotoa Bado wote wamegundua utofauti wangu mimi na Diamond. So hivyo vitu vinakuja tu automatic.
Okay.
Ikifika wakati unajua huyu ni Harmonize, huyu ni Diamond.
Biashara sasa hivi ya muziki unaonaje? Kwako wewe ambaye ndio unaanza game.
Kiukweli sasa hivi muziki wetu umeendelea sana, swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia watu wanapata pesa kupitia muziki. Sasa hivi muziki umekuwa biashara, sio fashion kama zamani.
Na familia inakula.
Kidogo unachokipata inshallah naridhika. Unajua.
Wewe home ni kama vile njoo ambaye una yani ule njoo unaonyesha familia au wewe tu ni kwamba upo moja kwa familia kwamba hela zako ni kwa mambo mengine.
Unajua mimi ni mtu wa kusini, mimi sio mzaliwa wa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Mtwara kabisa.
Kusini Mtwara. Lakini Dar umekaa sana.
Yaani nimefika Dar nakumbuka mwaka 2009 ndio mara yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Ah, okay.
So wazazi wangu wanaishi kusini, wote wawili wanaishi kule, wanaishi Mtwara. Na mimi nawakilisha Mtwara pia. So nachokipata kidogo najaribu kuwatumia ili kikidhi mahitaji. So wakati ukifika nitakapohitaji labda niishi nao hapa au niishi nao Mtwara popote ambapo nahitaji kuishi nao.
Yeah.
So labda ikiwezekana kuwachukua nije kuishi nao au mimi nikaishi kule hivyo, lakini kidogo ambacho ninachokipata najitahidi kuikea familia yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume ambaye mama yangu ananitegemea.
Yeah, kweli.
So kwa sababu kwa babangu tupo wengi kidogo, lakini
Kwa wengine mbona watawasaidia vile vile.
kabisa kabisa.
Kweli.
Lakini mama yangu najaribu kumkea sana kwa sababu mama yangu mimi ndo mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa ananitegemea.
Lakini una wadogo zako wengine.
Na wadogo zangu pia.
Muziki ni wewe peke yako, hamna labda Mdingi alikuwa anafanya muziki, Maza alikuwa anafanya muziki.
Babangu mimi ni mtu wa dini sana. Sana. Yaani sana, unajua sana? Sana.
Maza.
Mama yangu hapana.
Kwa hiyo kwa nini muziki kwenye familia yenu hamna, ni wewe peke yako?
Hamna mtu, yani hamna mtu yote ambaye ashagusia. Sio mziki tu. Yaani vitu vyovyote vya anasa, hamna mtu ambaye amegusia. Mimi sasa hata sijielewi nimetokea wapi.
2009 kutoka Mtwara mpaka Dar, ulikuja kibiashara au kimuziki au kuja kutembea tu?
Ndivyo ni mimi nilimaliza, sikumaliza hata form 4. Form 3 mwaka 2008. Nikaona mimi sielewi bwana, afu nikikaa kijijini nitakuwa muuni bwana, nenda zangu sawa.
Wakati huko kuna wauni zaidi.
Umeona?
So nilipokuja town, kuna dada yangu alikuwa anaishi Tabata Segerea. So nikafika dada yangu akanipokea, nikaanza maisha pale mdogo mdogo. Nikaanza kujitegemea, nikawa naishi kwangu, nilikuwa naishi Mbagala kipindi hicho. So maisha yakaenda hivi na hivi, nikajigundua kuwa na kipaji cha muziki.
Wakati uko tayari Dar es Salaam.
Unajua kugundua kwamba kumbe mimi nikifanya muziki. Unajua ukizaliwa, ukishapata umri fulani hivi, unajua kwamba kuna kitu kina sound moyoni mwako kwamba hichi mbona kitu mimi kama nakipenda hivi. Unajua zile. Sasa unajaribu kufanya vitu vingi, uenda ushapita, hata wewe ushapitia vitu vingi, labda ushacheza mpira, ushafanya hichi, afu ukajua kabisa okay, kazi yangu mimi ni utangazaji, ni kitu ambacho nakipenda. Ukajaribu pia kuna hapa.
Yeah.
So mi wakati niko shule nilikuwa naimba imba, nishajaribu kuchezaga mpira, nishajaribu vitu vingi, lakini ikafika wakati nikajua kwa nini nikiimba watu wananisifia? Nikijaribu kutunga nyimbo hivi nikimwimbia mtu, nyimbo kali, watu wananisifia, nikaona mtu hata town.
Mtwara hiyo.
So nikijaribu kufanya kitu naambia daichi ni kikali, nikiimba naambia unaimba vizuri. So nikaanza harakati za kuhangaika huku na huku na huku. Mwaka 2011 nikaanza kuhangaika rasmi, nianza kuhangaika studio na huku na huku na huku.
Ulishia form 3.
Niisha form 3.
Mdingi wako unaonekana ni mtu ambaye kidogo maadili yamesimama. Alisemaje uvuishia form 3 kwanza?
Babangu mimi kwanza kunisupport kabisa nisome shule. Babangu mimi ni mtu wa dini ni. Haya kwa nataka nisome madrasa.
Lakini bado umepita.
Yeah.
Kwa hiyo shule uvuache akumind sana.
Ako mind kabisa. Kwanza afadhali. Kabisa.
Ile roho yangu mama inandondoka, iyo kote mama chopo cha sijezi roho yangu inadondoka.
Albamu yako umesema unatoa mwaka huu?
Panapo majaliwa inshallah.
Imekamilika au bado?
Ishakamilika albamu yangu na nyimbo 10.
Uf. Na jina ndio matatizo.
Tutaipa hiyo. Mimi nimesuggest kwa sababu ndio wimbo ambao
Kwa nini sakati wewe nyimbo zimeita Yola nini?
yaani matatizo ni jina la wimbo ambao na uheshimu, umebeba historia ya maisha yangu yote.
Bado. Unaweza kwa kutumbia kidogo.
Hapana, itakuwa sio surprise tena.
Sasa lakini si unategemea labda utauza kopi hizi za CD hizi ambazo watu ambazo siku hizi haziuzi sana, au utauza kwenye labda mkito ambao unasema hizo.
Management ndio inahusika na hilo swala. Mimi ninachofurahi ni kuachia album. So kipato watauza wapi? Watauza kwenye CD moja moja, watauza kwa mamu, watauza Mkito.
Yeah.
Management yangu ndio inahusika na swala, lakini mimi ninachofurahia ni kuachia album ambayo Watanzania wataipenda
Kwa sasa hivi Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi ategemea albamu yako kabla mwaka huu haujaisha.
kabisa. Panapo majaliwa inshallah mwezi wa 3 mwishoni tu.
Na nyimbo zitakuwa matatizo sema kuhusu maisha yako nyingine.
Kuna nyimbo nyingi sana ukizitaja zitakuwa zina surprise tena.
Lakini tofauti tofauti, si ndio? Yani kwamba club mademo.
Tofauti tofauti. Kabisa kabisa.
Sasa hivi umetulia, una labda una girlfriend hivi au mke au nini kama. Au bado sana biashara kwanza?
Kikweli. Hapana, sio biashara kwanza. Unajua mwanamke ni kitu kizuri.
Kwanza ndio kuna story ambayo inaitembea kidogo isahau kuhusu wewe kuna Huda, ni kweli?
Hapana. Huda ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu wa kike ambaye.
Kwa hiyo story ilikuwaje? Au nani alianzisha? Au ni wenyewe ili madi?
Unajua tuko South Africa tuko tunafanya project. So baada ya kufanya project ya picha, hapana sio nyimbo.
Hiyo nyimbo au
Hatuwezi kusema kwa sababu ukisema inakuwa ileti maana pia.
Ehe.
So baada ya project kufanya, kuna baadhi ya picha zikasambaa mitandaoni.
Ah, okay.
So wote wakawa wanazungumza kama mimi labda na dates na Huda. Basi Huda mimi ni rafiki yangu, ni mshikaji. Anapiga naye tu story kama washikaji wengine. Umeona?
Okay.
Yeah. So lakini pia mwanamke, unajua ukiwa na mwanamke hutakiwi kumficha kwa sababu kama mwanamke ambaye anakuliwaza na kukupa usingizi.
Naam, kweli. Kwa hiyo wewe kama unaye utufichi, si ndio?
Yeah, yani kama itakapofika wakati wa kuwa na mwanamke, siwezi kuficha, nitakwambia bwana mimi na date na mtu fulani, na itakuwa wazi tu kwa sababu kama mwanamke nampenda na mheshimu, anatunza heshima yangu, kwa nini nisimweke wazi?
Ah. Kwa sasa hivi bado. Ah, kweli kweli.
Kwa sababu nikimficha basi inaonekana mimi ni muuni, sina malengo naye mazuri.
Hii nyimbo umefanya South Africa, si ndio? Na bado video.
Video tumefanya South Africa. Yeah.
Lakini studio hapo Bongo.
Tumefanya Wasafi Records.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kwa wenyewe kwa wenyewe.
Pale pale kuna studio, kuna photoshoot. Imekuwa rasmi, ni kama empire, ina kila kitu.
Baada ya nyimbo ipi unategemea kutoa?
Ni surprise.
Lakini sababu watu wajue labda nyimbo fulani mbona nafuata hivi na hivi.
Hapana, sababu ukishajua atakuwa.
Lakini kupanga nyimbo unaangalia na watu muda wa mwaka, watu ambao walipokea nyimbo iliyopita, au nyewe mmeshapanga kila kitu mnavyofanya.
Unajua mimi nikisha record nyimbo naweka mezani.
Yeah.
So management yangu Likadomo Bostale, pamoja na Mr. Simba D, akina Bosalam ndo wanakaa wanajua hii nyimbo iende kwa wakati huu. Japokuwa na mimi nashirikishwa unaonaje, lakini wao ndo wanajua rasmi.
Yeah.
So wamejaribu tu kunidokezea katika baada ya kutoka Bado, natakiwa tutoe album kwa sababu itakusaidia kufanya uwe mkubwa na nyimbo nyingi, kwa sababu watu wanaomisi muziki wako mtaani, so natakiwa ufanye utoe album.
Okay.
Yeah, lakini kuna nyimbo nyingine nyingi zaidi.
Kila la heri. Sasa kabla kumaliza, ningependa uambie mtu ambaye sasa hivi anakuangalia kwenye TV na labda yeye ana struggle, wewe umetoka mbali mwenyewe umeniambia japo hautaki kuongea kila kitu. Unamwambia nini?
Kikubwa kwanza naomba utambue kwa hamna kipaji bila nidhamu. Fanya kazi kwa bidii, kwa sababu nchi ambazo zimeendelea labda mabara ya Ulaya wanaweza kumsimamia mtu ambaye hana nidhamu. Tunaonaga kina Lil Wayne wanakunywaga tu mapombe, wengine wanatumia madawa ya kulevya, lakini wenzetu wana vitu ambavyo wana vifaa ambavyo wanaweza kuwa control, au ni nchi ambayo uchumi wao ni mkubwa, wanaweza kumcontrol mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya.
Yeah.
Na management zao zipo vizuri, lakini management zetu za Kiafrika kiukweli ukiwa unatumia madawa ya kulevya labda bangi sio nini nini, hawezi kukusimamia. So fanya kazi kwa bidii, kuwa na nidhamu, alafu kila mtu kapitia shida. Huwezi kupata pesa tu kirahisi, huwezi kupata umaarufu kirahisi bila kupitia shida. So fanya kazi kwa bidii, heshimu kila mtu, uwe na nidhamu, mimi naamini utafika mbali, utafikisha malengo yako kabisa.
Kwa lazima ustruggle mtu. Sasa kabla kumaliza, tunataka tuje na mmoja wa mashabiki wa Harmonize aweze kutuambia hapa. Anataka kuuliza maswali mawili matatu. So maswali mawili tu tunamuuliza afu tunafunga show, sio?
Ila mwenzako bado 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 sijapona, sijapona roho
Kabla kumaliza tunaye Hamidu. Hamidu una maswali mawili kwa Harmonize, okay. Unaweza kumuuliza.
Unajua sasa hivi ushaingia mainstream, au sio? Ushaingia mainstream na nini? Pengine unajua una fan base kubwa sasa hivi ushapata na nini.
Kabisa kabisa kabisa
Na watu wengi wanatarajia vitu vingi kutoka kwako.
kabisa.
Labda vitu vile vya mwisho unawaambia nini watu ambao wanakufuatilia, wanakufanyaje?
Kikubwa mimi naomba unipe support, kwa sababu support ndio inafanya mtu aendelee kufanya muziki mzuri. Walivyoisupport Aiyola imetupa nguvu kwenda kushoot video nzuri South Africa bado, ambayo na imani kila TV station ya dunia mzima wanaweza kuicheza. Lakini bila watu kuisupport Aiyola tusingefikia kwenda kushoot bado. Umeona? Lakini pia mimi ni binadamu, ninapokosea unaweza kunishauri pia, kwa sababu hamna binadamu ambaye yupo kamili, anakamilika. So unapokosea unaweza kunishauri hichi sio kizuri, hichi rekebisha, hichi rekebisha hichi. Pia wanipe time ya kunivumilia kwa sababu mimi binadamu. So ninapoteleza wanikosoe na kunivumilia ambapo nachelewa kuwafanyia vitu ambavyo wao huenda wanavihitaji.
Sasa.
Wakifanya hivyo basi itanifanya mimi niwe balozi nzuri wa kuiwakilisha Bongo Flava na kuiwakilisha Tanzania yetu kimataifa.
Okay, fresh.
Asante sana.
Hayo.
Kaka unajibu utafikiri mwanasiasa. Unajibu ya panga. Poa poa. Shukrani sana kiongozi. Pamoja. Umeambiwa jamani, kila mtu ana struggle yake, kila mtu ana story ya maisha yake. Muhimu zaidi ni kwamba lazima uweze kukomaa ili kieleweke mwisho wa siku.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ustruggle. Interview na Harmonize ndio hiyo hapo umeiona. Anakuambia hamna mtu mbaya anataka sana kusikia shida zako. Muhimu ni wewe ni uhaso. Kwa hiyo kila mtu anapitia shida Tanzania hii na dunia hii hapa. Muhimu wewe kama kijana wewe pigania tu, yani unajua mpaka eleweke. So, ungependa kuja studio kama umeona Hamidu kuuliza maswali mawili matatu, rahisi sana, unanitumia tu ujumbe wangu kwenye WhatsApp, unaniambia tunabadilishana namba, unakuja studio. Kwa mpaka next time, kwa timu nzima, kwa group letu la WhatsApp ambalo kama wewe pia unaweza kujiunga. Shukrani sana kwa maswali yenu ambao wametoa wote. Asante sana. Mpaka next time. Naitwa Nganile Thompson. Peace and love. Mau.
sio tabani, masikini pendo langu linadondoka, niokote mama,
Meja, tupate picha hapa.
Okay.